Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Young Killer, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Shwari kama kawa. Kwanza umependeza mwanangu. Nani anasimamia?
Kawaida yangu sasa naweza kuona vizuri matatu kibao kibao.
Yeah, Migos nini chata moja kubwa sana.
Ah, ni kawaida, ni kawaida. Kujaribu kwenda na vijana kidogo.
Yeah.
Tunajaribu kwenda na speed ya maisha kidogo inavyoenda.
Noma sana. Au umekuja kwenye birthday party ya DJ Omi Crazy. So far ukaribu wako na ujamaa upoje?
Ah, ni bro ambaye ana support kazi. Oi, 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 oi. Nakuona meneja. Kocha mchezaji. Ah, ni bro ambaye ana support kazi, ni bro mmoja ambaye amekuwa mtu ambaye tunapokutana tunasapotiana. So ni bro ambaye na yani nafurahia uwepo wake katika industry yetu.
Baada ya kuingia Wanene tulitegemea labda jina lako linaweza likabadilika kidogo to, kama wasanii wenzako ambao wakiingia kwenye management kuna jina linaongezeka kama linapungua. Hii imekuwa tofauti kwako so far?
Kitu kikubwa ni kwamba kazi inaendelea kuonekana. Watu wameendelea kunisupport kiukweli, nashukuru. Nyinyi pia ni moja kati ya watu ambao wananisupport kila siku na kunifanya nijione kabisa kwamba nastahili kukaza kuwapa kitu bora ili muendelee kunisupport siku zote. So always mmekuaga upande wangu. Huwa ndo kitu ninachofurahi na ninachojivunia pia.
Okay, baada ya kuingia Wanene pia umeachia project yako ya kwanza na Khaligraph Jones, na hii hapa ni ya pili umeachia pia. Utofauti sasa wa Young Killer ambaye alikuwa hayupo Wanene na ambaye yuko Wanene sasa hivi upoje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuwakosoa kidogo ni kwamba toka niwe Wanene wimbo wangu official ndo huu hapa. So before nilitoa wimbo wangu na Khaligraph lakini haukuwa chini ya Wanene. Yaani video ndo ilikuwa chini ya Wanene lakini before ilikuwa ni audio na ilitoka. So hii ni project ya kwanza kabisa kuwa under Wanene, yani studio Wanene, videos Wanene, yani imekuwa hivyo. So hii ni project ya kwanza I think. Official kabisa. Yani unajua zile official yani.
Na project hii hapa pia so far imekuletea mileage gani pia?
Impact yake ni kubwa, imekuwa nashukuru watu wamekuwa wakinisupport, imekuwa ikinsurprise pia. Sehemu ambayo nilikuwa nategemea ifike imekuwa ni zaidi ya pale. So naendelea kusurprisika na ninashukuru sana wananchi kwa nguvu yao kubwa ambayo wameiwekeza kwa kijana wao. Yani kiukweli ni vitu vikubwa sana. Uno! Yeah. Niko na brother, niko na brother, niko na brother.
Nyuma
Uno.
Salam, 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 salam. Naitwa One The Incredible. Ni ndugu yangu, familia.
Yeah, brother, au sio bwana?
We're still alive.
Najua anapotaja tu jina lake mnajua kitu gani. Mmoja kati ya mabrother walioni inspire. One Incredible. Na walioni support kabla sijawa Young Killer. One Incredible. Yeah, so ni brother ambao kwanza kabisa nafurahi kumuona hapa na nafurahi sana uwepo wake katika industry kwa sababu bila yeye pia nisingekuwa mimi insha. Kabisa.
hapa juzi kati kulikuwa kuna trend ya mwanao ya Dar es Salaam Young Dee kujiscrub sana, kuweka sana maurembo na vitu kama hivyo, sijui ulivyoona.
Wani, uliona?
Nimeona mengi. Mimi nitakwambia kitu kimoja, au sio? Mi hata siku moja sijawahi kuwa na confidence na mtu kama mi siamini. Mi namwamini Young Killer, so huo ni mtu ambaye mi nimemsupport from day one. Hakuna siku ambayo nimewahi kukaa nikasema kitu kibaya chochote kuhusu Young Killer, and nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kumuona Young Killer kama Young Killer. So
Mambo kama mnalikimbia hivi swali langu Young Killer.
hapana, katika hali halisi
Yaani kakujibu katika hali ya usomi kidogo.
ni kwamba at the end of the day kwangu mimi, sijui kuhusu kila mtu ambaye anaangalia hizi issue na anachukuliaje.
Nakuona.
Mimi kwangu hazinihusu kwa sababu ni mambo ya watu wengine. Kwangu mimi binafsi kama One The Incredible, Young Killer is family, my little brother, nimekuwa naye from day one, anajua.
Takukuta ndani kwa.
Timu ya hip hop kama washikaji kama hao hapa ambao wanafanya scrub na nini na nini, huwa mna wa define vipi, especially wewe ambaye unafanya ngumu pia?
Hatumdefine mtu kivyovyote vile, kama ni hip hop ni hip hop, hakuna definition nyingine yoyote. As long as ni hip hop ni hip hop ni hip hop, that's all I need.
Lakini at the end of the day kama kuna mtu yote ambaye anafanya mambo yake mengine ambayo sio hip hop, mimi sihusiki naye.
So anaweza akawa mwana hip hop na anajichubua afu ikawa clean kabisa.
Huyu atakuwa sio mwana hip hop. Huyu ni mwana hip hop.
Kashakeuka miko hapa.
So far mpaka sasa hivi Young Dar es Salaam amekiuka miko ya hip hop.
Nadhani tukienda tafsiria pia sio mbaya.
Okay, mwanao pia Dogo Janja juzi kati ameachia ngoma yake ya Banana. Imeleta negative comments nyingi sana kwamba inakuwaje mtoto wa kiume anasema mwanamke ni banana wake. Wewe kwako wewe unaidefine vipi?
Usijibu.
Wani kasema.
Lakini hii ni hip hop wote mnafanya. So na hip hop, real hip hop huwa mnasema ukweli unajua.
Mimi nitaongea kitu kimoja na naomba ni hii comment baki kwa mashabiki. Je, ile nyimbo mnavyoisikiliza ni hip hop? Kwa hiyo kama sio hip hop usijibu.
Wani kasema.
Tumalize hapo.
So definition ni kwamba Dogo Janja pia hafanyi hip hop.
Anaweza akawa anafanya katika muda wake, lakini sijaona hip hop kutoka kwa Dogo Janja recently, kwa hiyo usijibu.
Wani kasema. Tumemaliza au sio?
Na naomba ieleweke hivi. Mimi miaka yote ni hip hop, sijawahi kuikana hip hop, sijawahi kuikataa hip hop, sijawahi kukosea hip hop, sijawahi kuongea chochote kibaya kuhusu hip hop. Kwa hiyo
Uko kwenye misingi always.
usijibu. Tumalizie hapo.
Na hiyo ndio itakuwa ngoma yetu mpya na Wani, usijibu.
Kama swala ni hili. Yaani mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Je, unachokiongelea wewe kama Banana, je ni hip hop? Na kama haisound kama hip hop basi hatuna nafasi ya kuongea chochote.
Hatutajibu.
Okay, let's talk about hip hop this time. Nikki Mbishi pia aliwahi kusema kwamba kundi la weusi linaua hip hop. What's your comment on hip hop sasa?
My comment on hip hop sasa, kwa sababu as long as One The Incredible bado yupo, as long as Young Killer bado yupo, as long as Nikki Mbishi bado yupo, as long as Stereo bado yupo, as long as Songa bado yupo, hip hop ni hip hop. Na hatujawahi kufanya miziki hiyo ambayo inataka kuhusishwa na hip hop. Kwa hiyo
Na kwa definition yako wewe unadhani weusi wanaua mziki? Wanaua hip hop?
siwezi nikasema weusi wanaua hip hop, naweza nikasema kwamba hip hop ni hip hop. Kwa hiyo mtu atakayefanya mziki wake kupitia misingi ya hip hop na akaifanya katika misingi ya hip hop ni hip hop. Lakini kama ukiangalia we binafsi ukawa una wasiwasi, sio kwamba unasema sio hip hop, yani una wasiwasi basi kama una wasiwasi nayo sio hip hop. Lakini kama unajua hii ni hip hop, ni hip hop.
So caption ya Nikki Mbishi kusema kwamba weusi wanaua muziki. What's your comment on this?
My comment on it ni kwamba ukiacha swala la hip hop na utamaduni, mziki pia ni biashara. Kwa hiyo naweza nikasema weusi wanafanya biashara.
Sio hip hop.
Siwezi nikasema sio hip hop. Naweza nikasema weusi wanafanya biashara.
Ya, ngoma yako ya Mtafutaji ilikuwa ni hip hop ama biashara?
Sio hip hop, biashara.
So unaweza switch ukatoka kwenye hip hop ukafanya biashara na
Inawezekana as long as ukeuki miko na baadaye unarudi, kwa sababu baada ya hapo nirudi na sinaga swaga, nipo kwenye misingi ya hip hop mule mule yani.
noma sana hii.
Hakuna mtu ambaye anaweza akavunja utaratibu. Utaratibu uko vile vile. Umeshaelewa? Yaani tukisema kwamba tukiingia hapa ndani ni shati jeupe ndo unaingia ndani, ukaja na shati jeusi au ingie ndani. Umeshaelewa eh? Haimaanishi kwamba kesho asubuhi huwezi kuvaa shati jeupe, lakini kwa leo umevaa shati jeusi wakati ni shati jeupe linahitajika. Basi kwa leo usiku hujahusika na mchongo.
So kutwist kutoka kwenye hip hop this time na kwenda kufanya commercial alafu kurudi tena kufanya hip hop.
It's always okay. Yani it's always okay. Lakini swali linabaki kwamba unapotakiwa kuhusika na msingi alafu ukahusisha misingi ambayo sio msingi ambao unahusika, basi at that point that's not hip hop. Hatusemi kwamba wewe sio hip hop. Tunasema tu kwamba katika muda husika na tukio husika haujafanya kinachohusika.
Hii huwa inakuwaga define kama maybe hip hop haiuzi and all the stuff. Ndio maana wasanii wa hip hop wanatoka wanafanya commercial kama Dogo Young Killer alienda kufanya Mtafutaji, watu wakaamini kwamba okay, Young Killer sasa ameamua kutwist kwa sababu maybe hip hop ile ya kukaza sana haiuzi and all the stuff.
Naweza nikajibu hili swali?
Twende kazi, twende kazi.
Katika hali halisi ni hivi. Hakuna kinachomzuia mtu yote kufanya anachojisikia, ila unapohusika na system husika unahusika. Kwa jibu langu rahisi ni kwamba ulipokuwa unahitajika kufanya hip hop kama mwana hip hop ukaifanya hip hop, ni mwana hip hop. Ulipokuwa unahitajika kufanya hip hop kama mwana hip hop na ukafanya kitu tofauti, hauhusiki.
Tutakuchana wewe.
Kwa hiyo katika hali halisi ni kwamba tu mi bwana, I always got my little brother's back. Huyu mi mdogo wangu, I got love for him.
Since day one.
Anafanya hip hop. Inapohusika hip hop anafanya hip hop. Inapohusika mziki mwingine mdogo wangu yuko creative enough kufanya mambo mengine. So lakini ukiwa MC unatakiwa uelewe kwamba ni MC na ni msanii. Kwa hiyo usanii unapohitajika unafanya sanaa. UMC unapohitajika unakuwa MC. Hicho ni kitu ambacho Young Killer ameweza kukimaster. Kwa hiyo kwangu mimi
Is the best.
still one of the best.
So kwa definition ya one, tunaamini kwamba ule ushindani wa wewe Dogo Janja pamoja na Young Dee ni kama umekufa if this time it's only you doing hip hop.
Naomba nijibu.
One anajibu.
Hakuna ushindani.
Okay.
Hakuna ushindani.
So
Yaani hakuna maelezo wala hakuna nini, hakuna ushindani.
Hakuna challenge.
Young Killer is hip hop. Hakuna ushindani. Mimi I've met Young Dee, ni mwana pia. I got respect for him katika anachokifanya yeye. Nimekutana na Dogo Janja pia. I have worked with Dogo Janja. Nimefanya naye kazi, nimemfanyia kazi, nimemtengenezea mazingira yake ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi hicho, lakini at the end of the day kwangu mimi Young Killer is hip hop. So hakuna ushindani. Yaani kwamba hilo halitakiwi hata kuwa swali. Young Killer hakuna ushindani.
Yaani point yake ni kwamba tunashindana wenyewe kwa sababu hakuna challenge.
Asante.
no sana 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 kwa time yenu.
Shukran sana, tunashukuru. Pia msiache kumwomba Mwenyezi Mungu wenu kwa sababu hakuna aliyemtumaini Mwenyezi Mungu ameishia pabaya. Mwisho wa mtu wa Mungu siku zote huwa ni mwema. So tunawatakia weekend njema, muendelee kuenjoy, au sio bwana?
Siku zote unapopitia changamoto angalia juu babu. Baba yuko kule. Mshukuru, muombe, fanya yote unayofanya, lakini kumbuka kwamba kuna mtu juu kule ambaye anatupa baraka na tunaishi, tunapumua. That's life.
Thank you.
We're hip hop for life.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.